Na mtazamaji, kumbuka kwamba upasuaji wa miili ambayo ilitolewa katika msitu wa Shakahola, miili zaidi ya 100 unaendelea katika eneo hilo la Malindi, kaunti ya Kilifi. Na kama alivyotaja Rose Wangui ni kwamba kati ya miili ambayo imefanyiwa uchunguzi leo, bila shaka wakiwa ni watu ama miili 30, kati ya miili hiyo 22 ni miili ya wanawake, mtazamaji. Na bila shaka zoezi hilo linaendelea ambako wanahabari wenza wako katika eneo hilo kufanya uchunguzi, kufanya taarifa zaidi, mtazamaji, kukueleza ni yapi ambayo yanaendelea katika sehemu hiyo. Vile vile nikukumbushe kwamba mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie ambaye anahusika na suala hilo la Shakahola na washukiwa wenza 17 watazuiliwa kwa siku 3 zaidi ili polisi waweze kukamilisha uchunguzi kuhusiana na harakati za dhehebu lake. Uamuzi huo bila shaka, mtazamaji, umetolewa na mahakama ya Shanzu Mombasa baada ya ile ya Malindi kusema haikuwa na uwezo wa kusikiza kesi yao na hivyo kuwaachilia leo asubuhi. Lakini pindi walipoachiliwa Malindi, polisi waliwatia mbaroni mara tena mara moja na kuwapeleka Shanzu. Wakati huo huo ni kwamba mhubiri mwenza Ezekiel Odero naye atasalia korokoroni kwa siku 2 zaidi, kama anavyotuarifu sasa hivi mwenzangu Kevin Mutai kutoka kule Kilifi.
Paul Mackenzie na washukiwa wenza walifikishwa mahakamani Malindi Jumanne asubuhi, huku upande wa mashtaka ukitaka kupewa muda wa miezi 3 kukamilisha uchunguzi dhidi yao. Hakimu Ivy Wasike hata hivyo akatoa kauli isiyo ya kuidhinisha ombi hilo, kwani aliamua kuachilia washukiwa.
In this regard, this miscellaneous file is therefore closed, and in regard to these miscellaneous files, the suspects are at liberty unless they are again otherwise lawfully held.
Lakini ghafla bin vu, polisi waliwakurupukia na kuwatia mbaroni tena hapo kotini na kufululiza nao hadi mahakama ya Shanzu kuwafungulia mashtaka mapya. Mahakama ya Malindi ilisema haikuwa na uwezo wa kuamua kesi zinazohusiana na masuala ya ugaidi.
On our part, we were expecting today they have a charge sheet. They take plea and we defend them.
Na huko Shanzu, Mackenzie alifikishwa kizimbani tena pamoja na wenzake. Hakimu Yusuf Shikanda alitoa uamuzi wa washukiwa kuzuiliwa kwa siku 3 pekee. Mkewe mshukiwa wa kwanza Paul Mackenzie pia alikamatwa katika maficho yake eneo la Mtwapa na kufikishwa kizimbani. Upande wa mashtaka ulielezea kwamba ni mmoja wa washukiwa ambao wanatarajiwa kutoa habari za kusaidia katika uchunguzi. Wakati huo huo, mhubiri Ezekiel Odero wa dhehebu la New Life eneo la Mavueni, kaunti ya Kilifi pia alifikishwa mahakamani. Polisi walipewa siku 2 pekee kumzuilia na kukamilisha uchunguzi licha ya kutaka siku 30. Upande wa mashtaka unasema unafanya uchunguzi kubaini iwapo wahubiri hao wana uhusiano na mauti ya halaiki eneo la Shakahola.
Have tried to associate the pastor with somebody else who they have no relationship apart from one small transaction that did not go through. Why? So that they can be able to tell the public that they are doing things. You have seen them making noise and saying that these people should not be released on bond. That is a public relations exercise.
And we'll be asking the police to get us the call data from his phones to confirm that all his life he has never been to Shakahola.
Kesi dhidi ya Ezekiel na Mackenzie zitatajwa tena siku ya Alhamisi na Ijumaa mtawalia. Kevin Mutai, NTV, kutoka kaunti ya Kilifi.
Na mtazamaji, baada ya hiyo taarifa, naomba tupate